Mungu ni roho,
Nao wamwabudu yeye
na wale wanamfanyia ibada yeye.
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Kwa hivyo ibada ya Wakristo ni ya roho na Mungu awabariki sana.
Na kweli.
Nagojea dakika zingine za baadaye.
Asante sana mwalimu kwa kutumia muda wako vizuri. Bila shaka tumesikiza hoja hiyo vizuri tu. Sasa ningependa nimkaribishe mwalimu wa Kiislamu naye kwa muda wake wa dakika 15 atufundishe anakubaliana na hoja hii ama akubaliani nayo, na ibada ya kweli atufundishe ni ipi? Maana mwalimu wa Kikristo ametufundisha ibada, kuna uimbaji, kuna kusujudu, kuna kupiga magoti, kuna kuanguka kifudifudi. Sasa tusikize upande wa pili wa Muislamu inakuwa namna gani? Haya, ukianza tu unaniambia basi nakuwekea muda.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambao kwamba ametuumba sisi na ambaye tunafaa kumwabudu, mimi nimefurahi sana kwa sababu dakika 15 nilizokuwa nakaa chini nikinukuu kuandika, nilikuwa nataka kuona aina moja ya ibada ambao Wakristo wote wanashirikiana kufanya, aseme hii ndio ibada yetu ambayo tunafanya. Lakini mchungaji amekuja kuzungumzia siku ya ibada. Sasa leo si siku ya ibada, hatuzungumzii Sabato basi Sabato, tunazungumzia ibada sahihi ya manabii ni ipi? Kama hamna ibada, sema sisi Wakristo watuabudu, si watu tunaomba tu. Ndio hivyo, kwa sababu yeye alipokuja kuonyesha, anakuja kuonyesha kuomba. Waislamu hawatoi viatu. Waislamu ukitoa viatu, hiyo ni ibada feki, ibada hiyo haitakikani. Hii ni kuvamia Uislamu bila kujua Ukristo, ndio ubaya wake. Na nyinyi Wakristo mkinisikiliza vizuri mtaelewa namaanisha nini. Mchungaji anasema hivyo wakati sisi wenyewe katika Uislamu tunajua Muislamu anaswali na viatu vyake wakati ambao kwamba anavaa, na akiona hakuna tatizo lote, na akiona sehemu ambao anasali hakuna uchafu, anaswali na viatu vyake. Tunatoa viatu kwa sababu ya kuheshimu tu nyumba, sehemu ambayo kwamba tunaabudu. Na hiyo sio sisi tunawaambia, hata Biblia iliwaambia kabla yetu. Lakini sijui mbona msomi kwenu mnarukia kwetu. Hebu soma 5:2, kitabu ni cha Kutoka, uelezee vizuri Biblia inasemaje. Mchungaji, somanga kwanza kabla ya kuongelea Waislamu. Twende vitu
Inasema hivi 3:5 kitabu cha Kutoka.
iseme hapo. Naam,
Bwana akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa maana mahala hapo usimamapo ni nchi takatifu.
akasemaje? Safi, twende kabisa chini. Ni nini? Musa aliambiwa avue viatu kwa sababu sehemu anaosimama ni takatifu. Njooni mseme wazi tu kama kanisa si takatifu, ndio maana mnaingia na viatu, si haja ya kuficha. Semeni tu si sehemu takatifu. Nipigie mchuzi, wanaelezewaje na mascholas?
Inasema hivi kwa Waislamu,
Naam. Kwa Waislamu Biblia inawaambia nyinyi Wakristo, yaani tendo hili la kuvua viatu
yaani tendo hili linaeleza utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu.
inaeleza utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu. Ndio maana msikitini kuna Mungu. Tuende.
Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mungu kwa sababu sisi wote ni wenye dhambi.
Kwa nini? Sisi sote ni wenye dhambi, tunafaa tusimame mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa tuko sawa sote. Tuende.
Inasema hivi, sisi wote wenye dhambi.
Naam.
Hali hiyo ilikuwa pia magamuzi ya Isaia.
Hali hiyo safi. Naam.
Kwa
Kwa Waislamu Biblia inawaambia, nisikizeni Biblia kabla hamjakuja. Sisi kwetu si lazima kuvua viatu, ni heshima. Mnaelezwa na Biblia. Kwa Waislamu
Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima
kuvua viatu ni ishara ya kawaida ya heshima na nini?
wakati wanapoingia msikitini.
Wakati wanapoingia msikitini. Kama nyinyi hamna heshima na kanisa, njoo tu useme huko tu hakuna Mungu, ndio maana tunaingia tu hivyo tunavyotaka. Si kuja kusema tu oh, ibada ya kutoa viatu hakuna. Biblia ndio ishakufundisha. Somanga kabla ya kuja kuongea. Hakuna mtu yote aliamrisha uaji. Ibada ya uaji ni ibada fake.
Hakuna ibada ya uwaji ya kujikaribisha na uwaji, na Qur'ani ndio kitabu ya kwanza kupinga. 5:31 Qur'ani. Twende vitu. Dakika ni nyingi leo na nina kazi rahisi sana ya kuwafundisha Wakristo ibada ya kweli ambayo nabii walikuwa wanafanya. Nyinyi mnamuomba Mungu lakini hamumwabudu Mungu. Mngekuwa mnamwabudu mngekuwa mko mbali. Twende vitu baba.
5:31
32 nadhani hapo hiyo, wakatabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan.
inasema 5:35.
Inasemaje?
5:30 inasema hivi 32 inasema, kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu
32. Naam. Naam, kwa hayo tulifanya nini? Kitu gani? Ukimua mtu mmoja innocent ambaye hakumuua mtu ni kama nini?
basi ni kama amewaua watu wote.
Basi ni kama umeua watu wote. Nani alikuambia kuna ibada ya kuua? Ukienda kuua unaenda kufuata mambo yako tu. Uislamu haikubali kuua. Uislamu inakupatia nafasi, inakwambia ukifanya nini na anakayeuisha,
Inaendelea kusema, inasema hivi, na mwenye kuacha mtu hai
na mwenye kuacha mtu hai
kumsaidia kuishi
kumsaidia huyo mtu kuishi
ni kama amewacha hai watu wote.
ni kama ameacha hai watu wote. Mchungaji anashangaa sana kwa Uislamu, anasema kila kitu ni ibada, kukula ni ibada, kwenda choo ni ibada. Mchungaji, kumbe hujui kila kitu kwa Uislamu ni ibada. Njooni katika Uislamu, huku ni raha. Yaani hata ndugu yako kukula naye chakula katika Uislamu ni ibada. Ndio maana sisi Waislamu tunapendana. Nyinyi hata hakuna mtu anaweza kaa na ndugu yake akakula sahani moja, kila mtu na sahani yake, mnakaa mbali, hakuna ibada hapo. Lakini kwetu ukifanya hata kitu kidogo kama hiyo unahesabiwa unafanya ibada. Kwa sababu gani? Ibada ni kila neno na kitendo ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu, iwe ya siri au ya wazi, na sisi tunafanya hiyo yote kama ibada. Kama nyinyi kwenu sio ibada, semeni hatujui ibada. Ibada iko kwa Waislamu. Anakuja kutubabaisha na mambo ya nyumba. Nyumba inayofanyiwa ibada sio hiyo. Hiyo ilikuwa nyumba ya zamani na ilitupwa. 23, 27, Nyakati wa Pili. Baba, twende vitu.
Nyakati wa Pili
Hiyo nyumba ilikuwa lakini iliondolewa na Yesu ameshawaelezea. Lakini tatizo nyinyi hamsomi Biblia, mnapenda kuimba sana ngoma tu, mnapenda mangoma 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 mpaka mjui maandiko. Twende.
inasema,
Yani kuimba kuimba, hakuna mambo. Mungu hataka kuimbiwa. Mungu sio kansela, Mungu sio gavana, Mungu sio president, Mungu ni mfalme wa wafalme, anataka kuabudiwa, sio kuimbiwa. Unamwimbia kwani Mungu ni kansela ama MCA? Twende baba.
yani mpaka kuna DJ kanisani.
Yes, nakwambia siku hizi yani wako na mateke mpaka ya Yesu yani. Wanasema ati imba kama umepigwa na radi. Twende.
Nyakati wa Pili 23
Wakristo kuna balaa. Twende, hizo ni ibada sasa. Wao waende kanisani. Yaani Wakristo, wallahi billahi, Ukristo ingekuwa ni dini ya kweli na ibada yenu ya kweli, wallahi hatungewaachia. Hatungewaachia. Ibada raha na rahisi kama hiyo, nani awaachie? Sisi tungekuwa tushakuwa Wakristo zaidi yenu. Hiyo ibada tu ya kukaa wewe ukae ufanye business yako, ikifika Sunday hata wazazi wako usiwashughulikie ukitaka. Ndio maana unakuta Mkristo mtu anakaa na mke wake kwa nyumba kubwa, mzazi yuko anakufa njaa kwa sababu hajui kama hiyo ni ibada. Lakini katika Uislamu hiyo ni ibada. Wewe kumpenda mke wako na kumheshimu katika Uislamu ni ibada. Katika Ukristo hakuna kitu kama hiyo. Unaenda unalewa, unakuja kwa nyumba saa 9 unapiga mke wako, alafu hiyo ndo naambiwa ni dini. Mchungaji anakuambia vumilia, ati ndoa ni hivyo, kufa kupona. Hakuna, wacheni kudanganyana. Twende vitu baba. Hao watu walikuja hapa na matuta, hawezi kutuchia hizo kioski yote nafunga. Twende vitu.
aya
Ng'ang'a si alishawaambia mimi nafunga. 23, 27 baba, Nyakati wa Pili
23, 27 inasema hivi, kitabu cha Nyakati wa Pili 23 aya niko hapo 23, 27,
inasemaje? Naam, 27. Fika ibada ya kupiga magoti, si kupiga magoti peke yake, lazima upige magoti na usujudu. Na anakuja kusema hakuna nabii aliyefanya ibada msikitini. Nitakuja kuonyesha Yesu hajawahi hata siku moja katika maisha yake kuingia kanisani, hata siku moja. Huyo alikuwa ni imamu. Wewe unamchukua imamu alafu unampeleka kanisani, Imamul Muttaqin. Na huyo Yesu akifukuzwa kwa msikiti wote anaondoka anaenda msikiti mwingine. Ni kama hapa section 3, wale Waislamu wakikataa kusaidia dini na kunusuru, bado dini inanusuriwa na inaenda mbele, kwa sababu hii dini ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio ya mtu. Twende vitu baba. Msoma bado hujafika 23, 27.
23 Nishafika 23:27 inasema hivi.
Twende. Inasemaje?
Maana miaka kwa maneno ya mwisho ya Daudi hao wana wa Lawi walihesabiwa.
Maana safi 23 27 Nyakati wa Pili, unazungumzia nini? Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili umsema Nyakati inasema hivi, Wafalme wa Pili 23:27 niko hapo.
Umesoma ngapi hiyo? Ni Wafalme. Naam, twende mbio.
Inasema Bwana akasema, nitawahamisha Yuda pia mbali nami
Inasemaje? Bwana akasema nini? Mungu anasema nitawahamisha Yuda mbali tena nami
kama nilivyohamisha Israeli.
kama nilivyohamisha Israeli.
Inasema nami nitautupa mji huu niliouchagua,
Nami ati nitafanya nini? Ati nitafanya nini?
nitautupa mji huu wa Israeli niliouchagua, naam Yerusalemu.
Mji gani niliyofanyaje? Maliza mji gani? Naam. Mungu aliutupa Yerusalemu. Baada ya kutupa Yerusalemu alichagua mji gani? Sikiza vitu sasa. Qur'ani sura 3 aya 98. Mji ulichaguliwa, watu wanafanya ibada mpaka leo. Hakuna duniani mtu ambaye kwamba amewaathiri watu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miaka 14,000 imepita mpaka leo watu wanafuata sunna zake kana kwamba yuko hai. Hiyo athari hata Bwana Yesu hajawacha duniani. Athari kubwa sana. Wote tunakusanyika sehemu moja, Muhindi, Mchaina, Mzungu, na tunaongea lugha moja na tunamtaja Mungu mmoja. Wakristo hakuna mahali mnaenda, na Biblia imewaambia muende. Twende vitu kwanza hapo.
3 inasema
93 baba. Inasemaje?
sema
Inasemaje? Sema.
kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu,
Naam. Inna awwala baitin wudi'a linnasi, nyumba ya kwanza iliyowekewa watu ni nyumba gani?
kwa ajili ya kufanya ibada, ni ile iliyoko Maka
Ni ipi? Iliyoko Makka. Twende vitu.
yenye baraka
Hiyo nyumba iko na baraka baba, wewe vipi? Twende.
na uongozi.
Na hiyo nyumba ina uongozi. Nimefurahi sana mchungaji amesema washehe walikula pesa ya kwaya katika Biblia. Kumbe ndani ya Biblia kulikuwa na mashehe kabla ya Muhammad. Kwa nini mnasema Muhammad ndio ameanzisha Uislamu? Nyinyi Wakristo kumbe mnajua ukweli, yani mnajificha ficha tu. Kumbe kulikuwa na mashehe ndani ya Biblia kabla ya Muhammad, eh? Walikula pesa ya kwaya. Hao mashehe walifanya makosa kubwa sana. Na hao mashehe ni kwa sababu gani walikula pesa ya kwaya? Kwa sababu hao mashehe walikuwa mashehe ambao kwamba walikuwa wanamfuata Nabii Allah Daud. Tuende kitabu ni cha Zaburi 92 82 2 Zaburi. Mimi nishamaliza kazi. Yaani Uislamu, wewe ukitaka kupinga Uislamu ndasha, amka asubuhi na mapema, chukua blanketi ufunike jua watu wasione. Huko ndo utakuwa umeficha Uislamu. Lakini Uislamu yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Twende vitu baba.
82:2 kitabu cha Zaburi.
Safi. Mi kwani na kifua nasoma tu maandiko. Shuka.
Hata lini mtahukumu kwa dhuluma?
Safi. 81 haja baba. 81:2.
81:2 inasema hivi, pazeni zaburi,
Nataka ya wimbo hapo. Pazeni zaburi. Hao mashehe walikuwa wanapaza zaburi. Twende vitu.
pigeni matari,
Wapige matwari tena. Twende vitu.
kinubi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa mbala mwezi, sikukuu yetu, kwa maana
Asante. Wapige panda. Asante. Kwa nini? Wakristo sikizeni mambo ya wimbo. Biblia inasema kwa maana wimbo ni nini?
ni sheria
Ni sheria kwa Waisraeli.
kwa Waisraeli.
Kwa nini Waisraeli? Na hawa Waisraeli ilikuwa inaendelea ama ilikatizwa? 5:23 Amosi. Hata Waisraeli pia walikatazwa mambo ya kuimba imba, ilikuwa ni sheria kwao, na ndio maana mashehe walikuwa wako kwa sababu walikuwa ni Waislamu, lakini ilipigwa marufuku kwenye Biblia. Nyie hamtaki kuacha, mnapenda ngoma.
Amosi
5:23.
inasema
Na Muhammad hata siku moja hajawahi kumwimbia Mungu. Yule ambaye anaimbiwa ni mwanadamu, na wimbo wote ambao kwamba mtu anaimba anaimbia mwanadamu. Na Muhammad alikuwa asikilizi wimbo bali mashairi, na yule mshairi aliyekuwa anamsikiza Muhammad alikuwa anamsifu mtu, wala sio kumsifu Mungu kwa wimbo. Njoo nitolee hata andiko moja, Muhammad anasikiza wimbo ama mtu ama Muhammad anamsifu Mungu kwa wimbo. Inasemaje?
23, niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Naam. Mungu anasema niondoleeni kelele za Nyimbo zenu. Kwa nini?
Kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Kwa maana sitaki kabisa kusikia sauti ya vinanda vyenu. Amekataa hiyo mambo ya Sabato. Biblia iko silent, ni Qur'ani peke yake ndio imesema Sabato ni siku ya ibada. Biblia inasema Sabato ni siku ya kupumzika. Wacheni kudanganya watu. Wapi Sabato ni siku ya ibada? Hii ni siku ya kupumzika, kustarehe, uende ulale, ufanye shughuli zingine. Siku ya ibada ni Qur'ani tu ndio imesema, Qur'ani peke yake. Na Qur'ani imesema ni kwa sababu haikuwa kwetu, ilikuwa ni kwa watu wa Israeli. Qur'ani 7:163, wasalhum anil qaryati allati kanat hadirata albahr. Twende vitu.
Inasema 763 Qur'an.
Naam. Hii yote si sheria yetu, mambo ya Waisraeli ndio unajiekelea. Hata hakuna ibada moja ambayo Wakristo leo mnafanya unionyeshe ambao Bwana Yesu alifanya, hata moja itoke wapi? Hakuna. Nyinyi, yani nyinyi mko opposite na Yesu, alafu mnawapinga wale watu ambao wanamfuata Bwana Yesu vizuri. Sisi ndio tunamfuata Yesu kimatendo, nyinyi mnamfuata kimaneno tu. Twende
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari,
na waulize habari ya nani? Mji ulikuwa kando ya bahari, huo mji
watu wa mji huo walipokuwa wakiivunja sheria za Jumamosi.
nipigie mchuzi wake elewe.
Inaendelea kusema hivi, mchuzi wake uko hapo unasema hivi, Mayahudi si Wakristo, kumbe Mayahudi katika dini yao
Naam, tuseme Mayahudi sio Wakristo walifanya nini katika dini yao?
walikatazwa kufanya kazi yoyote Jumamosi,
Ilikuwa hakuna kufanya kazi, wafanye nini?
wafanye ibada tu.
Hiyo ni Qur'ani. Biblia itasema hivyo. Biblia inasema wastarehe tu, kwa sababu wanaamini Mungu alistarehe. Lakini kwa Qur'ani inasema ilikuwa ni sheria Wayahudi kufanya ibada, wala sio Wakristo wala sio wanadamu wote. Ni lazima watu wafanye ibada kivitendo. 22:77 Qur'ani niwaonyeshe matendo na nyumba ambayo inafaa kufanyiwa ibada. Dakika ni mbili, ni chache zimebaki.
22,
77 Qur'ani nimalizie hizo, vile namkujia baadaye.
enyi mlioamini, salini,
Enyi mlioamini, ibada zetu ziko sawa. Tunaambiwa tuswali, tunaswali vipi?
rukuuni,
Tunaambiwa rukuuni. Nyinyi mnaambiwa mfanye ibada vipi? Angalia mambo yako wazi, swalini, rukuuni, twende.
sujuduni.
Wanaambiwa sujuduni, ibada iko wazi kabisa, na mfanye